Katika Biblia sisi kama Wakristo kuna mambo kadhaa tunayaamini. Hatupashi kutukanana sisi kama viongozi wa dini. Sisi kama Wakristo hatupashi kudhihakiana. Kama hutaki ni wewe hutaki, kama hupendi ni wewe hupendi, kama huamini ni wewe hauamini. Sisi kama Wakristo hatupashi kudhihakiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani zetu. Dini ya Kikristo ina namna nyingi inavyoendeshwa. Kuna wengine wanabatizwa kwa maji machache, ni dini ya Kikristo. Kuna wengine wanabatizwa kwa maji mengi, ni dini ya Kikristo. Kuna wengine hawabatizwi kabisa, ni dini ya Kikristo. Kuna wengine wanawake ni maaskofu, ni dini ya Kikristo. Na kuna wengine ni wanawake sio wachungaji wala maaskofu, dini zao. Haupashwi kabisa kuwa mchungaji mwanamke, haupashwi kabisa kusimama kuzungumza kwa sababu tu wewe ni jinsia ya kike. Hupashwi kusema chochote hata kama unacho. Wewe ni mwanamke, hupashwi kuzungumza, lakini ni dini ya Kikristo. Sasa haya yote yameibua uchawi. Haya yote yameibua ushirikina. Wameibuka Wakristo, wameibuka wasio Wakristo, tunafarakana. Lakini tumewapa nafasi wachawi, waganga wa kienyeji kutuvamia. Kupitia haya wewe unarogwa, ndio maana huwezi kuwa kiongozi. Kupitia haya, na niwaambieni ndugu zangu, uchawi upo. Uchawi upo kabisa, tena upo kwa nguvu zote na umechachamaa. Uchawi umechachamaa. Nitawapa tu mifano michache. Wewe umeamka asubuhi na mume wako, mnaachana, wewe unakwenda kazini na mwanamume anakwenda kazini. Barabarani unashangaa mume wako amedondoka, amekufa. Na unashangaa mke wako amedondoka, amekufa. Unasema tarehe zimefika. Aliyekuambia tarehe zimefika nani? Je, kama amerogwa? Tumekaa kama hapa na hutubia, unashangaa nimedondoka. Ah, tarehe zangu zimefika. Unajuaje? Jamani, uchawi upo. Dini zote zinakubaliana na uchawi upo. Mila na desturi zinakubaliana na uchawi upo. Hakuna solution. Ninawaomba, tumemaliza sikukuu hii ya sherehe ya Pasaka. Yesu alikufa msalabani. Angetufia sisi kama hakuna watu wabaya? Hakuna mchawi. Angetufia kwa sababu zipi? Alitufia kwa sababu kuna sehemu sisi hatuwezi kufika bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana alitufia. Kwa hiyo kuna njia Mungu alishaziweka, alizicategorize ili sisi tupate msaada. Sasa mimi kama kiongozi wa dini nimekuja na jambo la kusaidia baadhi ya watu ambao hawawezi kufika mahara panapostahili kufika. Jambo la kwanza ni maombi yatakayofanyika wiki hii siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tutakuwa na ibada ya maombi. Tutakumiminia tu maji ya baraka mikononi. Kama kuna mahali ambapo unaona unanyanyaswa, utashangaa hakimu anakuwa upande wako. Kama kuna mahali ambapo unaona umeteseka, utashangaa. Mimi nimeshangaa sana. Mimi unajua haya mambo sisi wa viongozi wa dini msiyapuuze. Msiyapuuze kabisa kabisa. Mimi watu wengi wanakuja kuniambia, baba, mimi chuo mwalimu ameniambia nisipotembea naye tu nikafanya tendo la ngono nitaferi. Na unashangaa kweli anakuja kuambia baba, nimeferi, na nimeferi kwenye mtihani ule wa yule mwalimu aliyeniambia hilo jambo. Watu wapo wa namna hiyo. Watu wakatili wapo duniani. Wakatili wapo na uchawi upo. Kwa mimi nimeandaa ibada ya Jumapili ya kukumiminia maji ya baraka. Waprotestanti wanakubaliana na maji ya baraka, ni ya kwako unakuja nayo mwenyewe.
Wakatoliki wanakubaliana na maji ya baraka, unakuja nayo mwenyewe, na Waislamu wanakubaliana na maji ya baraka. Hatuwezi kusema tunakwenda kumiminiwa mafuta ya upako. Jamani, mwanadamu anapooga unatakiwa uanze na maji uoge, ndio upakwe mafuta. Huwezi kuanza na mafuta bila kuoga. Takumiminia maji. Na kitu Mungu amesema na mimi tu kwamba unamiminiwa maji mkononi, unanawa. Kunawa ni ishara ya kwamba mimi siko huko. Na utaona nguvu ya maji ilivyo na utiisho mkubwa. Mungu kabla hajaiumba dunia, Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mgonjwa yule alikuwa ni kipofu na mwenye matatizo. Yesu alimwambia kanawe kwenye birika la Siloamu. Naamani, mkuu wa kikosi cha jeshi la Shamu, aliambiwa na Elisha kanawe kwenye mto wa Jordan. Lakini pia la mwisho, Yesu kabla hajatoka kufanya kazi yoyote, ilibidi atoke kwenye mto wa Jordan abatizwe, akatoka na nguvu. Utakaponawa maji, kuna nguvu itakuijia na kuna uvuvio utakutokea, utaona mabadiliko. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mbinguni, katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema ukatokea mto kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ukiugua unakwenda hospitalini, unatundikiwa dripo, kitu cha kwanza, huduma ya kwanza ni maji. Na washauri ndugu zangu, tumtegemee Mungu na tumwamini Mungu. Wiki hii niwakaribishe tuje tufanye sala na dua na maombi pamoja na wewe. Kunawa tu. Wakati Yesu anataka kuhukumiwa pale msalabani, Yuda anaonekana ni mwenye hatia kubwa sana, lakini mwishoni kabisa Yuda alisema, sikujua kama naisaliti damu isiyo na hatia. Watu wengi wanafikiri ni tamaa ya fedha, lakini Yuda zile fedha alizirudisha, wakazichukua wazee wa kanisa. Alipozirudisha Yuda zile fedha akasema hivi, sikutegemea kama naisaliti. Maana Yuda alikuwa amekabidhiwa kitengo cha kutunza fedha na kukusanya hela. Kwa alijua kwamba kwa kuwa Yesu ni mtu wa kuescape matatizo, ni mtu wa kuruka majanga, mimi nichukue tu hela, huyu bwana ataruka. Sasa kumbe Mungu alishamwandikia kwamba huyu atakufa. Yuda amechukua ile hela, jamaa walipochukua, alipogundua Yuda kwamba huyu bwana mwokozi wangu anakwenda kufa, akasema jamani, hapana, sikujua kama issue itakuwa kubwa, naomba hela zenu. Akasema a, wewe umesha saini mkataba, itakula kwako. Yuda akasema hapana, hata fedha, akazirusha huko. Na bwana wa watu akaomba rehema na neema, lakini iliandikwa hakuna msamaha. Akajitundika juu ya mti. Hiyo yote ni kutafuta rehema, lakini imeandikwa hakusamehewa. Sasa walimpelekea hiyo kesi Herode, wakamwambia Herode akasema mimi sio ni hatia. Wakasema tunakuomba damu yake iwe juu yetu na vizazi vyetu. Herode alichokifanya, alichukua maji akanawa. Maji ya baraka ukinawa kwa tukio, maana yake ile hatia ya ukoo, ile roho ya madhara ya kifamilia, yale matukio ya uchawi, ile attraction ya nguvu za giza, ukisha nawa inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia, nazungumza tu nguvu kuhusu maji ya baraka. Haya maji ya baraka ambayo utanawa this week Sunday service, Jumapili ya baraka ya ibada, itaondoa vitu vingi sana. Kuna watu mnafukuzwa kazini, hamna kosa. Figisu zipo ofisini kwenu, figisu ziko mpaka kwenye kanisa, figisu ziko hadi madhabahuni, figisu zipo hadi kwenye eneo la jeshi la polisi. Na watu afande, na watu mwalimu, na watu daktari. Ni kweli unawatibu wagonjwa vizuri na wagonjwa wanakupenda. Wagonjwa watakupenda sana, lakini utahamishwa kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa vizuri. Nawa dokta wangu, ukae kwenye kiti chako. Waziri, mbunge, diwani, nawa. Uchaguzi unakuja ndugu.
Kuna watu hamtakaa kwenye nafasi zenu. Mimi nawaambia kwa upendo tu, nawa ili ile vita na roho yote ya mafarakano isiwepo. Mama nawa, usifikiri wewe ndio umependwa mpaka Yesu anarudi. Nawa, mchumba wako, mume wako ataenda, utabaki unaangalia hivi, mbona mume wangu amebadilika? Nawa, watapiga maneno yote hayatakupata. Mume wako utashangaa ameshikamana kama super glue, kama mbuzi na nyasi. Nawa binti yangu, mchumba wako mfunge naye ndoa. Mimi nikipata mchumba ananiacha, si unawe? Hiyo roho ya kuachwa iondoke. Vijana hawa hapa wapo wameshika makamera, watakuona. Sasa wewe huonekani, wewe ni nani ambaye huonekani? Dunia hii imetapakaa vijana wazuri, warefu, wafupi kwa wanene. Nawa uolewe. Mimi nimezalishwa na mwanaume amenikimbia, si unawe sasa arudi. Nawa. Herode aliponawa ile damu haikuwa juu yake. Watakao kupiga vita, vita itawageukia wao. Biblia imeandikwa, adui atakuijia kwa njia moja, Mungu atamtawanya kwa njia saba. Mwenyezi Mungu akubariki na wakaribisha katika ibada ya Jumapili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.